Habari zenu wa Tanzania, ndio nimetoka kuwa drop watoto wangu shule, ndio naanza misele yangu, nikaona niongee na nyinyi kidogo.
Wewe zombie haujui.
Okay? Kama mnavyojua mimi dada yenu ni mwandishi mzuri lakini sio mwongeaji mzuri, sababu na kigugumizi. Lakini still nikaona hichi ni kitu ambacho kiko so important kiasi kwamba lazima nijitahidi kuongea kwa sauti kuliko yani as kuandika tu. Leo nilivyoamka nimeona Mbowe katangaza maandamano tarehe 23 Septemba. Again, tarehe 23 Septemba katangaza maandamano kupinga Watanzania wanaotekwa na kuuawa na serikali ya Samia Suluhu kwa sababu ya kumpinga. Katangaza hayo maandamano tarehe 23 Septemba. Sasa nikaona mimi kama dada wa taifa niongeze nguvu. Kama mnavyojua, mimi passion yangu kubwa in life, my biggest passion ni activism. Activism kwa ajili ya democracy, kwa ajili ya haki and everything else. Umbea ni kitu nafanya kwa ajili ya kupata income, kwa ajili ya kupata pesa, lakini roho yangu, passion yangu ilipo ni kwenye siasa na kwenye kupigania haki za watu. Hiyo ndio passion yangu ilipo. So nilitaka nije niwaambie Watanzania, tarehe 23 mmepata nafasi ya kubadilisha nchi yenu. Tarehe 23 Septemba ndio siku yenu wa Tanzania ya kwenda kubadilisha nchi yenu. Okay? Sisemi kwamba kaandamane ili kumsapoti Mbowe au kuisapoti sijui Chadema. No. Kaandamane kwa ajili yako. Kaandamane kwa ajili ya familia yako. Kaandamane kwa ajili ya maisha yako. Kaandamane kwa ajili ya kizazi kijacho, kwa ajili ya jukuu zako, watoto wako, ili waje kukuta Tanzania mpya, waje kukuta maisha mapya. Okay? So kila kitu ambacho sasa hivi kinakusumbua kwenye maisha yako kwa ajili ya kutokana na hii serikali, serikali mbovu tulionayo, serikali ya kijinga tulionayo, serikali ya kipuuzi tulionayo, tarehe 23 ni siku ambayo wewe unaweza kwenda kubadilisha hiyo hali. Ehe. Bunge la kijinga tulilonalo sasa hivi, unaweza kwenda kwewe ukaenda ukabadilisha hiyo hali tarehe 23. Wewe mwanafunzi ule graduate 3-4 years ago, mpaka leo hujapata ajira, tarehe 23 is your day kwenda kubadilisha hii hali. Wewe mfanyabiashara unayesumbuliwa, ambaye biashara yako inauliwa na TRA, tarehe 23 ndio siku yako. Wewe uliyezika mke, uliyezika mtoto kwa sababu ya huduma mbovu za afya, hii ndio chansi yako. Wewe mwenye vyeti, mwenye haki ya kupata kazi lakini hupati kwa sababu wanapeana wao kwa wao, Hii ndio siku ya kwenda kupigania. Wewe ambaye ukupendezeshwa na bandari ya Tanzania kuuzwa kwa Mwarabu, tarehe 23 Septemba ndio siku yako ya kwenda kufanya sauti yako isikike. Wewe unasikitika kwa Wamasai kunyanyaswa ili Waarabu wapewe ardhi, tarehe 23 Septemba ndio siku yako ya wewe. Wewe unayetaka katiba mpya ili Tanzania iweze kupata uchaguzi wa haki, ili Tanzania iweze kupata bunge lenye meno, lile bunge la zamani tulokuwa nalo zamani, tarehe 23 Septemba ndio siku yako. Wewe uliochoka kulipa matozo alafu ukilalamika unaambiwa ama nchi sijui ni nini, tarehe 23 Septemba ndio siku yako ya kwenda kuwafanya hao viongozi, hiyo serikali ya kipumbavu ikusikie tarehe 23. Wewe ambaye unalia kwa kunyang'anywa toto afya, bima ya afya, tarehe 23 Septemba ndio siku yako ya kwenda kulalamika. Wewe uliochoka kuishi maisha ya kimaskini, maisha magumu, tarehe 23 Septemba ndio siku yako ya kwenda kubadilisha. Tarehe 23 Septemba ndio siku ya kwenda kuibadilisha Tanzania. Unaweza maandamano Yameprove dunia nzima yanaweza kubadilisha nchi in 2 days, in 3 days. Maandamano pekee ndio yameprove dunia nzima kwenye nchi zote. So na waasa wa Tanzania, tarehe 23 jitoeni, nendeni mkafight, ingieni barabarani, kadaini haki zenu tarehe 23 Septemba, kutoka kwa dada yenu wa taifa. That's it. Bye.